Ladies and gentlemen, welcome back to the show. This is your boy Yada Need to Know, Richard Yona Kasaid aka Signal Boy 39. Kama kawa ukiweza kunifollow, ni follow kwenye Instagram kama Kasaini_, ambako huko tutakuwa tunafanya ma photoshoot na vitu kama hivyo. So usahau pia kutuunga mkono kwenye swala letu la kufanya video production, graphics na vitu kama hivyo. Huko tutakuwa tunawekea kwenye Kasaini_. So kwa kuangalia vitu ambavyo tunavifanya, tunaelekea wiki ambayo inaambatana na sikukuu za Christmas na vitu kama hivyo. So kitu kipekee ambacho leo nataka nikujuze kwa ufupi sana, ndani ya dakika moja nitakuwa tumemalizana na hili swala, ni kwamba kwa nini Santa Claus ndo anatumika kuiwakilisha Christmas. Santa Claus yule Father Christmas ndo anaitwa Santa Claus. Yule bwana, kwa taarifa yako tu ni kwamba yupo pale kwa ajili ya kuwakilisha vitu ambavyo vinatakiwa vifanyike siku za Christmas, kama siku ya kujitolea kuwalisha watoto yatima, kuwalisha watu wasiojiweza na vitu kama hivyo. The idea ilikuwa ni kuweza kuwasaidia wale watoto ambao wanapitia kwenye mazingira magumu, yatima na vitu kama hivyo. So yupo pale kwa ajili ya kuwakilisha, na ndio maana siku zote unamuona akiwa yeye yuko na watoto, na ndio maana hata Christmas yenyewe huwa inatumika kama sikukuu ya watoto. Wapeni watoto nguo nzuri, wavae nguo mpya na vitu kama hivyo, wapeni mitoko waende wakatoka wakakutana na marafiki wapya na vitu kama hivyo. I mean, ni siku special kwa ajili ya watoto. So Christmas inatambulika kama sikukuu ya watoto, and Santa Claus yuko pale kwa ajili ya kuwakilisha kama baba wa mayatima ambaye yeye siku zote kazi yake ni kusaidia kugawa zawadi kwa watoto ambao wanapitia mazingira magumu, mazingira ya shida, mazingira ambayo kiukweli sote tunapaswa kuungana. Na ndio maana siku zote charity nyingi huwa zinafanyika mwezi wa 12, kwa sababu ni mwezi ambao unaambatana na Thanksgiving, kutoa shukrani. Makampuni wanatoa discount kubwa na nini hivyo, na huwa wanatoa zile charity na vitu kama hivyo. So kwa leo tunaweza tuishie hapo. So umefahamu Santa Claus yuko hapo kwa ajili ya nini, and tukipata nafasi tutaweza kuangalia namna ambavyo Santa Claus alikuja ku take over na kwa nini kampuni ya Coca-Cola ndio inatumika zaidi, ilikuja ku take over kwenye upande wa Christmas, au sio? Christmas siku zote huwa inasimama na Coca-Cola. So, na ndio maana huwa ukifungaga msimu unaweza kushangaa tu kwenye mauzo yako juu, lakini kwa mpaka sasa hivi kwa takwimu ambazo zipo, Pepsi bado anaongoza. Let's wait tuone, tusubirie tuone itakapofika 2022, takwimu zikitoka watatuambia nini, maana siku zote December huwa ndo ambapo Coca-Cola na take over. Sawa, thank you for listening, thank you for watching. Usisahau kusubscribe na kulike channel yetu hii Perfect Remix TV.